Laponya magonjwa.
Linatenda mema.
Jina la Yesu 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 laponya magonjwa.
Linatenda mema.
Laponya magonjwa.
Linatenda mema. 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 Linatenda mema.
Jina la Yesu latakasa wote.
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 Linatenda mema.
Jina la Yesu lasamehe dhambi.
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 Linatenda mema. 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 Linatenda mema.
ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe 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 ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuinuliwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Wewe,
Ni Mungu Baba wewe, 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 ni Mungu Baba.
wewe.
Ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe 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 ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuinuliwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Wewe,
Ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba.
wewe,
Ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba.
wewe.
Ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Wewe,
Ni Mungu Baba, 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 wewe ni Mungu Baba.
wewe.
Ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba.
Hallelujah.
Lakini mwingine akana tamaa yeye, anapoona dhiki imemkabili, anapoona vita vimemkaza,
But one is fainting when he sees that some problems are pursuing him. When he sees that wars are pursuing him, he doesn't see Jesus as the savior there.
haoni Yesu ni wa kuokoa tena, haoni Yesu ni wa kuponya tena, haoni Yesu ni wa amani tena.
He doesn't see Jesus as the healer. He doesn't see Jesus as the giver of peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana vita viko, maana udhaifu uko, maana mabaya yako yamemzonga,
Because the war is there, because the weakness is there, because the evil is there, surrounding him,
anatoroka Bwana Yesu.
he runs away from Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini huyu akajaliwa, huyu ijapokuwa dhiki iko, ijapokuwa mabaya yako, ijapokuwa vita viko, lakini akajaliwa zaidi na zaidi kuona huyu ni mwana wa Mungu.
But this one was enabled, even though tribulation is there, even though evil is there, even though the war is there, but again he was enabled more and more to see this one as the Son of God.
Haijalishi dhiki zile na vita vile.
It doesn't matter the tribulations, it doesn't matter the wars, but we bear witness that we have seen the salvation of our God, that the God of the founder, everyone here has something that he saw.
Na sisi ni mashahidi, tumeona wokovu wa Mungu wetu huyu, Mungu wa mwanzilishi huyu. Kila mmoja hapa ana kitu aliona, ana kitu. Sasa ili uwezeshe kwenda mbele
So for you to be able to move forward in faith,
katika imani na uweze kuizima mishale ya shetani,
and you enable to overcome the fears of the devil,
maana shetani bidii yake, shetani bidii yake ni kuzima watu wa Mungu wasilitaje jina la Yesu, wasimkiri Yesu kwamba ni Bwana, wanyamaze.
because the diligence of the devil is to shut the people of God, that they may not mention the name of Jesus Christ, that they may not confess Jesus to be the Savior, that they keep quiet.
Haleluya!
Hallelujah.
Na anakuzima vipi?
And how is he shutting you?
Analeta dhiki, kufilisika,
He brings the tribulation and bankruptcy
kutokuwa na amani.
and lack of peace.
Hivyo huwa anakuzima.
So that way he's shutting you.
Lakini silaha, haleluya, silaha
But then the weapon, hallelujah, the weapon
ya kumshinda shetani
of overcoming the devil
ni kukumbuka alikufanyia nini, Alikutoa wapi?
is to remember what he did to you. Where did he bring you up from?
Ukumbuke Mungu ulimuona kwa yapi?
You remember God? How did you see him?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulimuona kwa yapi?
How did you see him?
Haya mabaya yako, haya magumu yako, lakini hakuna jambo Mungu alikufanyia.
Okay, the evil is there, or the difficult things are there, but isn't there anything that God has done to you?
Uone uwezo huo.
Then you see that power.
Ikiwa aliniokoa na lile na akaniokoa na lile, hata hili Mungu ataniokoa nalo.
If he was hit me from that, and he delivered me from that, even this one, God is going to deliver me from it.
Hata hili Mungu ataniokoa nalo.
Even this one, God is going to deliver me from it.
Hata hili Mungu ataniokoa nalo.
Even this one, God is going to deliver me from it.
Hata hili Mungu ataniokoa nalo.
Even this, God is going to deliver me from it.
Hata hili Mungu ataniokoa nalo.
Even this, God is going to deliver me from it.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona umepita.
You find that you have a breakthrough.
Tusomee Luka 23:39.
Let us read from the book of Luke 23,
Tuteremke hapo chini.
39 going down.
23:39 uteremke hapo chini.
Luke 23, 39 going down.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi."
And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God? Think thou art in the same condemnation? And we did justly, for we received the due reward of our deeds. But this man had done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. And Jesus answered and said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
Hawa wote wawili hawa,
So the two of them,
ijapo wanaitwa wahalifu,
even though they are called robbers,
lakini walimuona Yesu akifanya kazi.
but then they saw Jesus working.
Ni wahalifu kweli, lakini walimuona Yesu, walimsikia Yesu, walimuona akiokoa, walimuona akifufua, walimuona akiponya wengi.
Really, the robbers? But then they saw Jesus. They heard about Jesus. They saw him saving. They saw him resurrecting. They saw him healing many.
Amen.
Amen.
Sasa hapa wako msalabani, wametundikwa na Yesu yuko katikati yao, lakini mmoja akajaliwa, amen, kukumbuka kazi Yesu alizoziona akizifanya,
So here, they are on the cross. They have been crossed. And Jesus is in the midst of them. But then one was enabled, amen, to remember the work that he saw Jesus doing.
ijapo yeye hakuwa ameamini, lakini ameona.
Even though he was not believing, but then he saw them.
Haleluya.
Hallelujah.